Hello dears, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu Mapishi George's Kitchen. Leo nitawaelekeza namna kupika zebra cake rahisi sana, yani ni mchambuko wa hali ya juu. Ukipenda video hii please na kuomba usiache ku like, ku comment na kushare kwa marafiki na uweze kufaidika. Kama unavyoona hapo, nitaweka mayai matatu katika kibakuli changu cha kufanyia kazi. Hakikisha isiwe baridi. Alafu nitaweka sukari kikombe kimoja, lakini unaweza ukapunguza ukaweka robo tatu ya kikombe, lakini kikombe kimoja inakuwa na testi nzuri. Nitaweka kwanza nusu ya kikombe, alafu nitachanganya vizuri mpaka itakapokuwa kama ina mapovu mapovu. Unaona kama hivyo. Alafu sasa nitamalizia sukari ambayo imebaki. Alafu nitachanganya vizuri mpaka itakapokuwa nyeupe, yani nitaipiga mpaka itakapokuwa nyeupe hivyo afu nzito. Umeona itakuwa iko tayari kuendelea na hatua nyingine. Nitaweka mafuta ya kupikia nusu kikombe. Unaweza ukatumia alizeti ama ya kawaida, alafu utapiga tena takriban kama sekunde 30 hivi itakuwa iko tayari. Alafu nitaweka maziwa fresh nusu kikombe, alafu nitachanganya vizuri. Baada ya hapo itakuwa iko tayari. Nitaweka vanilla kijiko kimoja cha chai. Unaweza ukaweka flavor yoyote utakayopenda, kama ni ice cream, passion, nazi, vyovyote vile utakavyopenda, lakini vanilla sio lazima kuweka. Unaweza kuweka flavor yoyote, hata kama ni iliki hivyo. Then baada ya kuchanganya vizuri, nitaweka unga kikombe kimoja na robo tatu, yani kile cha mwisho kikombe kisijae mpaka juu. Alafu nitachekecha vizuri, na kuchekecha unatoa hizi particles ndogo ndogo hizi kama unavyoziona hapo. Hizi ni uchafu uchafu ambao uko kwenye unga, kwa hiyo ukichekecha inasaidia sana kutoa hivyo viuchafu na unaipa keki yako hewa nzuri, yani unga unakuwa soft zaidi. Kwa hiyo hakikisha unachekecha unga wako usione uvivu. Baada ya kuchanganya vizuri kwa kutumia mixer, nitaweka baking powder kijiko kimoja cha chai, alafu nitachanganya kidogo tu. Hakikisha hapa hutochanganya muda mrefu. Umeona itakuwa iko tayari. Alafu nitagawa kwenye kibakuli changu, yani nusu ya mchanganyiko wangu wa keki. Alafu nitawekea cocoa kijiko kimoja cha chakula pamoja na black jack kiasi. Hii black jack ni rangi, yani inakuwa na kama rangi fulani vya chocolate na flavor fulani ya chocolate. Kwa hiyo unaweka tu kiasi pamoja na cocoa, yani ina save kutokuweka cocoa nyingi. Umeona? Alafu itakuwa iko tayari hapo na mchanganyiko wa cocoa pamoja na plain, alafu na kisufuria changu ambacho nimekipakia mafuta pamoja na unga ili isaidie keki yangu kutokuganda kwenye sufuria. Kama utakuwa na baking paper itapendeza. Nitaweka vijiko viwili vya mchanganyiko wangu wa cocoa kwenye sufuria. Ukiangalia video hii mpaka mwisho utajua namna kupika zebra cake rahisi sana. Alafu nitaweka mchanganyiko wa plain ama mweupe kwa juu ya ule mchanganyiko wangu wa cocoa, vijiko viwili viwili. Sio lazima kutumia vijiko, unaweza kutumia chombo chochote ambacho kiko sawa sawa, yani ukachota cocoa sawa na mchanganyiko wako mweupe sawa. Umeona, vijiko viwili viwili naweka. Umeona cocoa, alafu naweka na mchanganyiko wangu wa plain, alafu utakuwa uko tayari. Hivyo hivyo utaendelea mpaka utakapomaliza mchanganyiko wako wote wa cocoa pamoja na plain. Basi itakuwa iko tayari. Na hakikisha hapa oven lako tayari ushawasha, una preheat kabla hata hujaendelea kuweka, yani kupanga zile cocoa pamoja na nani na mchanganyiko wako wa plain. Moto 180 kwa dakika 10 tu, oven lako litakuwa liko tayari. Nitachukua toothpick ama kijiti ambacho nitapitisha tu huku pembeni, umeona hivyo. Alafu nitagonga gonga kisufuria changu ili kutoa vile vishimo vya hewa.
Basi nitaoka keki yangu kwa dakika 35 mpaka 40 kwa moto wa 180 juu na chini. Keki yangu itakuwa iko tayari. Nitaiacha ipoe, nitaitoa alafu nitaiacha ipoe. Baada ya kupoa ndo nitaikata. Kama unavyoiona hapo imepata rangi nzuri ambayo nilikuwa naipenda, na nitaikata muone ndani ikoje, imejipanga rangi zake ama la. Wow, imetoka vizuri, imejipanga zebra zake. Asanteni sana kwa kuangalia chaneli hii mpaka hapa tulipofikia. Napenda sana kwa support zenu mnazonionyesha. Now ukipenda video hii please nakuomba usiache kushare kwa marafiki, like, comment yako hapo unazidi kunipa mimi motivation ya kuendelea kuupload video nzuri kila wiki. Kama unavyoiona hapo keki yetu ziko tayari, ni sponge zimechambuka vizuri. Ni follow Instagram ukijaribu pishi hili, ni tag natumia George's Kitchen. Umeona mchambuko ni wa hali ya juu. Okay, thank you so much for watching my video. Nawatakia siku njema, bye bye.